Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tiffah pamoja na mama yake Zari Boss Lady. Watu hawa wasee wamezoeana sana.
Sana sana.
Eh?
Yaani tunasema kwamba Zari anafurahi sana kumpata mtoto wa kike.
Siku ukimweka mbali Tiffah na mama yake, Tiffah anaweza akapata shida.
Mamake pia. Yaani wote wanategemea, yani mamake pia atamkumbuka mtoto wake wa kike huyu. Anampenda sana. Ni mtoto pekee ambaye ni wa kike kwa Zari. Tofauti na wa kiume wapo wengi, wapo wanne wote. Kwa hiyo mtoto ambaye anakaa anaweza kashare naye vitu ni huyu hapa mtoto wa kike.
Kikikuwa hata umbea manake
Yani manake mama nipata hivi na hivi, au mwanangu hivi na hivi, mwanangu fanya hiki na hiki na hiki, umepata kabwana fanya hiki na hiki. Mchongo anakuwa anapeana. Na hisi na yeye Zari katika kitu ambacho huwa anakaa anamshukuru sana Diamond ni kumpatia mtoto wa kike. Diamond anakaa anasema kwamba namshukuru sana Zari the Boss Lady kwa kuweza kuniheshimisha.
Kuniheshimisha.
Na ni mwanamke ambaye anajielewa, anajitambua, anajua kulea watoto, vitu kama vile. Lakini pia kwa maoni yangu, kwa ninavyoona mimi, Zari pia ni moja ya mwanamke lazima anahuwa anamshukuru Zari na nili Diamond kwa kuweza kumpatia mtoto wa kike. Kwa sababu ni mtu ambaye yani wanaishi naye, wanapiga story na bado kitoto kidogo. Je, kikifika hata miaka 15 hivi kimeshajielewa, kinampata story za hivi na hivi, mama anakishauri kwamba mwanangu, mvulana unatakiwa ufanye hiki na hivi na hivi. Unajua sisi bado waweza kuanza kupiga story za kikubwa. Na sisi bado kuna story za kitoto kitoto. Zari kifika tu akaanza kumkuwa na mshauri, mwanangu, wavulana wapo hivi na hivi.
Uepuke.
Wavulana kuna pasua kichwa. Ukimwona mvulana mweusi alafu ana alama ya hivi, kimbia. Ukiona kijana mweupe yuko hivi alafu kimbia. Lakini ukiona kijana yuko hivi kwa atakuwa anampa sifa za mwanaume anatakiwa aishi naye.
Miaka 15 tu ndugu yangu.
Sana namfundisha kujiamini, yani kuwazoea wanaume ili lakini usije ukaanza si mapema, kwa sababu ukianza sasa hivi kuna wavulana kujaga na mbinu hizi na hizi na hizi.
Miaka 15 na kaacha bwana kwanza.
Miaka 15 ameshaje? Yaani msichana atakuwa anza kupewa shule ukishavunja ungo.
Kweli?
Yani kwa sababu mwanangu umevunja ungo. Kuwa makini sana. Hapo ukijichanganya tu unapigwa mimba. Umeona? Kwa hata kama akivunja ungo akiwa na miaka 12, 13, kwa hiyo uanze kumpa shule pale. Usimwache kwa sababu hawajuagi mabadiliko. Kuna wengine ukipiga sio na madada kwamba wewe siku ya kwanza unavunja ungo ulisikia ilikuwaje? Kwa hiyo akasema mimi nilishangaa nikaanza kulia mpaka kimbia mpaka kwa mama. Kwa hiyo mama pale alikuwa na wajibu kwanza kumpa shule sasa mwanangu. Mwanangu umevunja ungo sasa. Maana yake ukijichanganya tu kukutana na mwanaume mimba. Na mimba na kufukuza hapa. Sasa hapa anakuwa anaishi kwa hofu, anakuwa anaogopa. Kwa akishaona anazidi kubadilika na kuwa anakuwa anampa shule. Sasa mwanangu ukikutana na mwanaume wa hivi, kuwa makini. Wanaume bana hawaaminiki. Kuwa makini sana mwanangu.
Bwana, hebu tumsikilize hapo Zari akiwa na mtoto wake wa kila story za hapa na pale.
Mrs. Mapengo, you so pretty. You so pretty. I'm snapping you, little mama. Because you out here showing off to me.
I want to. I want to show off. But why do you want me to show off?
I'm not telling you to show off. You showing off because you seeing the camera. You showing off because you seeing the camera. That's what I'm saying.
Are you seeing the camera?
You look so pretty though.
But you look, what's wrong with you?
Me? What's wrong with me? I'm a regular mom, babe.
You what?
A regular mom.
A what?
A regular mom.
A what?
Whatever, girl. Yeah, me too. You look nice, mama.
Thank you. Bye.
Bye.
So kama ambavyo umewasikia hapo, Zari bwana anamsifia sana mtoto wake kwamba ni katoto kazuri, katoto karembo, katoto ambako kwa kweli Zari the Boss Lady msemo wako anajivunia sana kwa nako
karembo, sana kabisa. Yaani wana share, yani itafikia hatua za, kwa sababu walipofikia wale vijana wake ni wakubwa, Zari atakipata matatizo yeye, kuna matatizo ambayo itakiwa mwambie mwanamke mwenzie. Kwa maanake Tiffah anatamani angekuwa ndo Pinto. Kwa jinsi ninavyomwona Zari, anatamani angekuwa.
Sasa mama anaweza akashare na kabinti kake matatizo?
Ya, kuna matatizo yani ya kike, yale ya kike, yani yale ya kike, mwanangu na moja mbili tatu hivi na nisaidie kunifuatia kile kile kwa sababu niko hivi na hivi, mimi sehemu zangu ziko hivi na hivi. Anaelewa mtoto, hawezi kama mtoto wa kiume kwamba Rafaeli mmoja hawezi, yani aibu, mtoto wa kiume ataona aibu.
Nifuatie pedi.
Nifuatie, anaweza kumfuatia penye zile unafuata.
Naagiza nafuata.
Lakini mama anaona haiwezekani.
Lakini sasa ZARI kuwa na katoto nini, wanabadilishana mawazo, anafurahi yeye mwenyewe.
Kanamfurahisha.
Yeye anafurahi. Mtoto kwanza mjanja. Mtoto kwenye yuko makini, anaelewa. Wanasema mtoto yuko understand.
Mtoto yuko?
Yuko understand. Yaani anaelewa vitu. Unaona mama?
Mtoto yuko understand.
Yuko understand, yani mtoto yuko vizuri. Hicho ni Kiswahili cha ni lugha za Kiswahili za stendi.
So hapa naona ZARI the Boss Lady ameposti hiyo video kwenye account ya Instagram ya TIFFA na kusema kwamba just know mama had her face mask on. Alafu akaweka kimoja fulani cha kutumbua macho.
Ndio macho.
Alafu mtoto ameshazoea sana kamera, eh?
Ashakazoea sana. Yaani unaona hata kipindi kile amefika Bongo walivyokuwa waandishi wa habari tupo pale, haogopi ya.
Haogopi kamera.
Yes, ya. Na tumeishi naye hivyo hivyo mwisho wa siku. Watu wasema TIFFA hajui Kiingereza au ni sisi? Ya. Yes. No. Sema vipi? Ya. Mtoto vipi? Wanatuvuruga vipi? Tunasema vipi? Mbona tukuelewi? Lakini tuliishi naye hivyo hivyo mwisho wa siku mpaka amerudi. Kwa kamera juzi waandishi wa habari ambao walivyokuwa wengi pale, wanamulika mtoto anajiamini, hashtuki yani kwamba hao ndio akina nani? Anaishi nao hivyo hivi ni anasimama ni kawaida kabisa, ameshazoea. Na kama natamani nione hiyo video ambayo babake ambayo katoa na mtoto wake. Aliwezaje mle, yani ameshishije? Yani unajua hiyo video ndio video ambayo itatembea sana kuliko maelezo.
Amecheza?
Watu wanataka kumuona TIFFA kafanya nini mle. Umeshanipata?
Mtoto mdogo kama huyu.
Kafanya nini mle TIFFA? Hebu tukaangalie.
Mtoto wa miaka 5 yuko kwenye video anafanyia nini?
Yani hapo anafanya nini mle? Ameogopa au alikuwa anashangaa kina Lukamba kina nani, alikuwa yuko busy na nini? Watu wanaenda kuangalia mle. Video ile inaweza katembea sana kuliko maelezo.
Ile video?
Kwamba itatembea, inahisi yani inaweza katembea kuliko hata ya Papa Mobimba ile ya wa. Maana wa imetembea, lakini ile inaweza katembea kwanza TIFFA kafanya nini mle ndani?
Nakubali.
Kwa watu watenda wengi kuangalia TIFFA anafanya nini mle. Kwa mtoto yule anakuwa katika mazingira, analelewa katika mazingira ya ustaa. Hata one day anakuja anahojiwa na waandishi wa habari hata 200, ameshafikisha hata ni mkubwa, yani anazoea. Unajua kuna watu ni wengi, ni vijana, tuna mandevu yetu na mabinti wakubwa na kila kitu.
Unakimbia kamera?
Anasimama mbele ya watu hata kwa kikao cha wazazi cha mandugu. Anaanza kutetemeka, mpigo wa moyo anaenda kasi, jasho inamwasha. Sema
Watu watano tu.
Hebu simama hapo jielezee. Unajua mimi, yani anatetemeka, anakosa ile confidence ile kujiamini hamna. Kwa mtoto kama umelelewa katika misingi ya kuzoea vitu, yani watu unaona tu kama kawaida, kwa sababu kama TIFFA mamake anampeleka kwenye party za watu, TIFFA anaenda mbele kucheza, unajua anajiamini, yani haogopi kitu chochote.
Na haogopi kitu.
Unaona kama siku ile TIFFA anacheza na ile mamidoli yale, yanarusha mamidoli, TIFFA akaenda pale kucheza Yerusalemu. Anajiamini, haogopi. Mtoto katokea si katokea wapi, kacheza kawaida. Kwa kama shagazoea na watu ni issue za kawaida sana, kwa sio za kunipa pressure mimi. Mimi ni star. Mamake anakambia kwamba ni superstar.
You are a star.
Huyu superstar. Yeah, I know.
I know.
Yaani mwenyewe anakuma yeye mwenyewe anajua kwamba mimi ni superstar.
Anajikubali.
Kwa hiyo mtoto anaishi nayo kwamba mimi ni superstar.
Ni superstar.
Na wale watoto wanaosoma nao wenzake basi wana kazi sana. Sio wanakaangaliaga mara mbili mbili au shakazoea tunaona kawaida sana.
Yeah.
Unaona ni kawaida kwani shingapi?
Ngapi?
Mtoto unajua kuta anasoma na watoto wa kishua.
Na sisi wenyewe ma superstar kitambo.
Watoto wao, wazazi wao wana pesa za kutosha.
Unasikia wengine wanazoga sisi wenyewe mbona ma superstar kitambo.
Kitambo sana. Kumbe yani yeye mwana dogo anazidi nini mwenyewe star kitambo sana.
Mwenyewe mbona ni star kitambo.
Kwani ananitisha nini mtoto huyu? Mimi mbona nampiga gepu mbali sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.